Kikia ni kuinua mkono juu. Kikia. Kuak. Basi kuak ni kuangusha chini, sawa sawa. Nikifanya hivi. Kikia. Kuak. Basi namna hiyo, asanteni sana. So asante sana Mheshimiwa Kilinga kwa hiyo nafasi ambayo umesema sisi hatujitetei kwa kazi ambayo sisi tunafanya, na hii mambo ya siasa sisi hatutaki saa hii. Sisi siasa tutafanya huko 2027. So wakati tunakutana tuongee mambo ya kwenda kanisa nini hii ndio huko. Hata ukitaka tukusaidie mahali tunaweza kukusaidia. Wamama ndio wamesema hakuna dawa, wao wanasema si wagonjwa walijuaje? Sasa unajua ukisikia mtu anasema hakuna dawa, lazima mtu amehudhuria hospitali akakosa dawa. So wewe sikia hiyo malilio yao, hakuna dawa. Usiseme iko na wamesema hakuna. Labda ile iko ni Panadol, labda iko ni Panadol, lakini labda walikuwa wanataka ile ya nini. So hapo tutarekebisha kidogo, na pia umesikia hapa hivi, sijui hapa mbele hapa kuna taa, hakuna, sijui imefanya kuna mulika shamba eh? So tafadhali tafadhali Kilinga, sitaki kupoteza mengi. Ya pili ya Teach. Ya Teach rafiki yangu sana, na labda director Kipchumba sasa hivi ulisema ya Teach sasa hivi ni director, ni deputy director, na sisi tunashukuru sana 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 kama watu wa Rongai na watu ya Soin kwa mheshimiwa minister wetu kusaidia Yatich na akakuwa assistant director. Mheshimiwa, wakati sisi tunatembea hii area yetu ya Rongai, Director Kipchumba anafanya kazi mzuri sana, na sisi tunaomba mheshimiwa, tafadhali utushikie huyu Kipchumba kabisa. Najua mambo ya education itang'ara kabisa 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 kabisa, kwa sababu mahali yote tunaenda tunasikia Kipchumba, Kipchumba, Kipchumba anafanya kazi mzuri, mpaka hata sisi tunastuka kidogo, tunasema ama anataka tena hii mambo, lakini sasa nikasikia hataki mambo ya siasa, nikasikia ni mtu our member of parliament Honorable Chebor, Director of Education Kipchumba, head teacher wa Dinai, directors present, former MCA Kilinga, na wazazi na wanafunzi, hamjambo. Bwana asifiwe. Unajua hao wenye walikuwa hapa wametangulia mbele yangu, wote wameongea Kisungu tupu, na mimi nilikuwa natembea tembea huko nikaona akina shosho yangu wametoka hapa Dinai. Unajua ni wengi sana hapa na wamejaa hapa, hakuna kitu wamesikia. So itabidi tubadilishe lugha kidogo, au wengine watakuja nyuma yangu, badilishe lugha kidogo, ndio at least yule shosho akirudi huko nyumbani ajue imesemekana mtoto aende wapi? Shule, si ndio? Kwa sababu ile biashara tuko nayo hapa ni ya masomo. So tafadhali akina Yatich, tunajua hii Kisungu ni mingi sana, lakini hapa nyuma turekebishe, tukikutana sisi wenyewe huko tukoroge Kiingereza, lakini hapa tuheshimu hawa mashosho yetu kidogo, waweze kuelewa ile mambo ambayo tumekuja kufanya. Sawa sawa, tupigie hao walikuwa makofi tafadhali. Basi hata chief umefanya kazi nzuri. Nimesikia biashara yako ni moja tu, na mimi naona hiyo biashara inang'ara na inaenda vizuri. So mimi sina nafasi kazi kubwa sana, nimepewa tu nafasi ya kualika viongozi, lakini mheshimiwa, mimi niko na ripoti moja tu peke yake ambayo nataka kukupatia. Katika area hii yetu ya Soin, principals wote wanakushukuru sana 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 sana, wamesema umeondolea hawa mzigo. Saizi hakuna watoto wanarandaranda kwa barabara kwa sababu ya kukosa school fees, umewasaidia. In fact, wote wanasema last time ile bursary walipata imeongezeka, hakuna hata mmoja amesema imeenda chini, wote imefanya nini? Imeongezeka. Tupigie mheshimiwa makofi kwa hiyo kazi nzuri. Ya pili, mheshimiwa, wakati nimekuwa nikitembea tembea hapa, niko na ripoti ya pili ya wanafunzi. Hao wanafunzi wamesema 2027 wote watakuwa na kitambulisho. Wote hao, unaona? Wote 600 sijui na ngapi? 600 watakuwa na vitambulisho. Na si mliniambia ya kwamba 2027 ni Mwamamba tano tena, si ndio? Pigeni wanafunzi makofi kwa hiyo na hiyo kazi hiyo nzuri. Na hata hao wazazi unaoka huko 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 huko. Wazazi mwinue mkono pande hiyo. Wamesema hata hawa tano tena, si ndio? Sipigie wazazi makofi nyinyi wanafunzi. Wale sijakubaliana nao sana mheshimiwa, ni hao hawajaniambia kitu. Na sijui wewe wangapi wanasema tano tena pande hii? Asanteni sana, mjipigie makofi.
Asante kwa hiyo. So hiyo ndio ripoti peke yake mheshimiwa nilikuwa nayo. Kwa mambo ya maendeleo sitaongea kwa sababu uko hapa leo mheshimiwa, utasema hiyo yote. Mimi nafasi ya kwanza ningependa kualika aliyekuwa councillor wa Egei na former MCA na saa hizi ni chairman wa hospitali ya Soin Sub County, akuje hapa atuambie anaendelea namna gani na mambo yetu ya afya pia iko namna gani, lakini si daktari, ni chairman tu wa hospitali. Asante, pigieni makofi